Ya, kwa majina ni Kjanvier Kifiati na almaarufu kama Director Kjanvier Loris. Ya, na mimi ni music video director, film DOP and cinematographer. So kitu ya kwanza yenye ilifanya nikuwe filmmaker ni ile kitu yenye yani ni kama mtu amezaliwa nacho. So nilikuwa napenda kwenda production mostly at Exile Key. Wakikuwa na shooting mostly wao walikuwa wanasema siku fulani tutakuwa na shooting. Nilikuwa napenda kwenda kukaa hapo until time yenye watamaliza, kama ni saa 5 usiku, kama ni saa 6, mimi niko hapo hivyo tu na watch venye vitu wanafanya. So nikakuwa inspired na hiyo kitu, yani ikakuwa kama kwa damu hivi, ndo nikaanza kusema na mimi nataka kujua hii kitu, kufanya hii kitu. So hivyo ndo venye nilikuwa inspired. Music video nilianza ku film I think 2020. Yeah, 2020 because 2019 nilitaka kuanza but nikaenda kutafuta mashauri kwa watu wenye nimewakuta kwa industry, wakaniambia itabidi ujifunze kwanza photography, uelewe maana photography ni nini ndo ushift. So nilienda kwa majamaa nikauliza naweza fanya aje ndo nikuwe videographer mzuri ama music video director mzuri. Wakaniambia jifunze photography, after umejua photography ukuje tutakuelekeza. So hivyo ndo venye nilianza. But my first music video nilishoot nilikuwa 2020. Yeah, filmmaking nilisoma kwa mtu. Yeah, na plus tena juu ya kuongeza ujuzi, yani naweza sema nilisoma kwa mtu alafu nikaongeza ujuzi kivyangu. So kitu ya kwanza inafanya mimi ni enjoy kushoot watu. First ni kama vile ku promote talent ya mtu. Second ni ku tell story kwa watu wengine. Yeah, kwa mfano kama hivi mimi ni music video director, sometimes huwa na tell story through hiyo visual music. Yani naonyesha nani hiyo maneno ya muziki naonyesha sasa ki yeah. So mimi mtu mwenye naweza sema na inspire sana, siwezi enda globally but according na hapa penye tunaishi. Yeah, namkubali sana Yannick Visual namkubali sana, huyo ndo inspire wangu. Yaani kama kuna mtu namkubali sana, namkubali Yannick Visual. Yeah.
Why?
Yeah, kwa sababu yeye ndo mtu mwenye alikuwa wa kwanza mimi kwenda kumuona. Nikamuuliza, bro, mimi nimeona ukifanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Pia mimi naweza taka nifanye hivyo. So ndo mtu mwenye wa kwanza mwenye aliniambia unafaa ufanye hivi na hivi na hivi ndo kuwe hivi. Yeah. So part yenye ilikuwa ngumu zaidi wakati naanza kushoot ma video ilikuwa ni part of equipment. Equipment ilikuwa ni ngumu sana kupata. As in unaweza kuwa unaongea na msanii, tutashoot music video kwa hii price. Unaenda kupata huna equipment zote. So itabidi utafute quality camera, utafute quality light, so ndo ushoot hiyo music video. So unapata hiyo pesa, wewe unakula pesa kidogo sana. Unaona? Pesa yote unaweka kwa equipment na equipment zenye si zako, yani una hire equipment. Ndio ilikuwa ni challenge sana kwangu. Yeah, nimefanya mistake mingi sana. So naweza ongelea tu moja peke yake yenye tulikuwaga shooting, tuna shoot, tumesha plan script, tunasema tunatumia vixen huyu. So tunafika siku ya shooting, tunampigia vixen simu, anasema ako busy. Tunampigia simu, mara simu imezima. So ikabidi tutafute vixen mwingine ya haraka haraka tu hapo na hatujampanga vizuri. So ule mwenye tulikuwa tumeshampanga vizuri ilikuwa ni ngumu sana yeye ku attend shooting. So na huyo mwenye tulimchukua ilibidi tuanze kumfunza script pole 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 pole, tuka take long kumaliza shooting juu ya kwenda namfundisha script. So mostly mimi nikitaka kushoot video yoyote ama music video, huwa kwanza nasikiza idea ya msanii before nianze kugenerate idea yangu. So namsikiza msanii, msanii ananiambia idea yangu ni hivi ni hivi ni hivi. Alafu sasa mimi inabidi nachangia kwa hiyo idea yake, namuonyesha unaonaje, yani nakuwa kama mwenye namuongezea tu zaidi kwa hiyo idea yake, namuuliza Unaonaje tunaweza fanya hivi na hivi na hivi, inaweza kuwa sawa? Yeah, ndio maana mimi sijaipata challenge ati ya kukua nani na msanii. Juu huwa mimi nachangia tu kwa idea zao, namwambia unaonaje tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya instead tukifanya hivi. Difficult music video that ilikuwa ni music video ya Fabrice TG, Edong Kayong. Yeah, Edong Kayong ilikuwa ni music video yenye ilikuwa difficult kiasi kwa sababu tulikuwa tumeplan kushutia Kalobeyei Town, but due to transport, mtu mwenye alikuwa anafaa kutuletea gari hakuleta gari, alipata emergency zingine akaingia Kitale. So ilikuwa ngumu sana sisi kufanya shooting hiyo siku, na tulikuwa tumeshapanga crew yote, kila kitu tunashoot siku hiyo. So tunangoja gari, gari haifiki, ikabidi to change mind, unaona. So after change mind, zile scene zenye tungefaa kushoot asubuhi ikabidi tuzishift tushoot tu time nyingine. So ilikuwa ni yani ilichanganya sana, yeah. So kitu yenye inanifanya nibaki kuwa creative ni ile mostly huwa napenda kuwatch tutorial na mostly napendaga kufanya kitu different na chenye mtu amefanya. So kwa mfano kama mtu alifanya shot ikaenda hivi, mi huwa napendaga nifanye iende hivi. Yeah, mostly napendaga kufanya kitu yenye ni ya kipekee. So hiyo ndio kitu yenye nafanya mimi nibaki kuwa creative. So kitu yenye mtu anaweza fanya iwe kali zaidi kwa music video, first kwanza ni set idea. Unaona, tukienda set idea, lazima idea yako ya set iendane na mziki. Huwezi niambia mziki ni love song, unaleta nani set idea ya vita, unaona? So kitu ya kwanza ni set idea, kitu ya pili ni editing. Unaona, time ya editing music video inabidi una pop na ngoma. So lazima ngoma ikigonga na wewe unagonga. Yeah, lazima uende na pop na ngoma ndo i synchronize vizuri wakati mtu ana watch. So hiyo ni Kakuma I prefer to shoot indoor sana sana, juu indoor inakupeaga image ingine quality tofauti na nje. Like nje mostly nikishoot huwa napenda kutumia diffuser, which is unaweza kuwa na subjects wengi unataka kushoot, but inakuwa difficult sana kuweka hiyo diffuser juu huwa si tunatumia hizo diffuser za reflector, hatuna hiyo nani diffuser zingine, so inakuwaga ngumu kiasi. But indoor tunatumia just light, tunazipiga zina bumps kwa whiteboard ndo tunatumia. So mi na prefer sana indoors. Oh, kitu yenye inafanya msanii akae vizuri kwa kamera first kwanza ni kamera yenyewe kwanza. Huwezi niambia ukitumia kamera yenye iko na quality ya chini msanii atatokea vizuri. So kuna difference ya Canon na Blackmagic. Unaona? So ukitumia Blackmagic kuna ile nani lookness yenye msanii atakuja nayo tofauti na Canon. Yeah, yani tuseme equipment kwanza first, alafu second ni venye msanii amejipanga, design, makeup, ya pia nayo inachangia. Yeah, kikawaida nasikiaga vizuri sana muziki video ikipata views mingi, kwa sababu pia mimi naweza sema pia mimi ni msanii. Yeah, juu mimi ni music video director, pia mimi ni msanii. So nikiona ngoma yenye mimi nimeshoot imeenda juu kiasi, yani inakuwa sasa nakuwa nasema yeah, nimeongeza kitu. Unaona, nimeongeza kitu mahali fulani. Ndio maana watu wamekipenda zaidi. Yeah. Yeah, my dream ni nikuwe, yani tuseme nikuwe videographer mzuri ama filmmaker mzuri duniani kote, Afrika na majuu. Yeah. So advice yenye mimi naweza pea mtu mwenye anataka kuwa filmmaker. Filmmaker ni mtu mwenye anafaa kwanza kuwe na roho ngumu. Unaona, juu hizi vitu kuna sometime huwa tunashoot video. Unashoot video unapata huyu ataipenda, huyu hataipenda. So na ukifikiria hizo vitu zote inakufanya unavunjika moyo sana. So lakini ukikuwa ule mtu mwenye unajipa moyo, kama ni hizo challenge zenye Umepata kwa hizo music video, unajaribu next music video ikuwe better than hiyo ingine, ufix hizo challenge. Ya, hiyo ndio advice yenye naweza mpea, na plus tena advice nyingine naweza mpea, hii kitu si ngumu. Unaona, kama unapenda kufanya hii kitu si ngumu, ni wewe tu kufocus, kuwatch matutorial, kufocus na penye unasoma, focus tu nayo. Ya, juu hii kitu inahitaji focus, inahitaji kutumia akili zaidi. So mistake kubwa yenye nimewahi mimi nimewahi format ya harusi, kadi ya harusi. Ya, ilikuwa ni harusi fulani tulikuwa tumeshoot hapo K2. So wakati tunatoka shooting ikabidi tu copy copy kwanza before tuende nyumbani tuwekeke kwa drive. Wakati na tuna copy ni sasa kadi zilikuwa zinafanana. So nikauliza, hii kadi msha copy? Wakasema ndio. Wakasema, nikamwambia mimi nitatumia kesho. So inabidi ni format tu nitumie kesho. So nika format kadi, kesho asubuhi nakuja kuuliza, uliformat hiyo kadi kweli? Mara tatu mara mbili uliformat? Nikasema ya, nimeformat. Wakaniambia ya, hiyo kitu imeenda hivyo. So hiyo ndio mistake kubwa. So guys, mkikuwa kwa ni makini wakati mnaenda kufanya kitu kama hiyo. Ukimaliza kufanya kazi, so make sure umefika home, una copy, unaweka kila kitu, unaangalia kama kila kitu iko sawa, ndio ujue kuamua maamuzi mengine. Yeah. So furaha yangu mimi kubwa kama music video director, furaha yangu kubwa ni kuona muziki yangu inaenda viral, as in venye nilisema saa zile, nikiona viewers mingi pia na feel vizuri. So ni kuona muziki video yangu inaenda viral, ni kushoot, ni kuona kitu yenye nimeshoot imetoka poa. So hiyo ndio furaha yangu kama music video director.